Gazeti la Nipashe limeandika Lissu ashinda hoja korti kuu. Ushahidi wa video wazuiwa katika kesi ya uhaini na umkabili. Taharuki yaibuka mahakamani kisa maono.
Kisa maono.
Kisa maono. Sasa bana, Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam imekubaliana na pingamizi lililowekwa na Tundu Lissu dhidi ya shahidi watatu wa upande wa Jamhuri, ikieleza kwamba shahidi huyo hana sifa za kisheria kuwasilisha vielelezo vya video katika mahakama kwenye kesi ya uhaini na umkabili. Sasa Lissu aliwasilisha mapingamizi manne mahakamani akipinga shahidi ambaye mkaguzi wa polisi na mtaalamu wa uchunguzi wa kielektroniki Samuel Kaaya kuutoa, ambapo flash disk pamoja na kadi ya kumbukumbu, yani memory card, ambavyo vimedaiwa kuwa na picha mjongeo. Sasa uamuzi huo ulitolewa jana na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Duncan Ndunguru. Sasa baada ya kupitia kwa makini mapingamizi ya hoja zilizotolewa na upande wa Jamhuri. Sasa Jaji Ndunguru alisema hoja kuu iliyojadiliwa mahakamani ni iwapo shahidi huyo anastahili kuwasilisha ushahidi huo kama mtaalamu au la. Sasa mshtakiwa aliwasilisha pingamizi akidai kwamba shahidi huyo si mtaalamu wa masuala ya video au teknolojia ya kielektroniki, bali ni mtaalamu wa picha aliyeteuliwa kwa mujibu wa GN 745 ya Disemba 16, 2022. Akasema mshtakiwa aliendelea kudai kwamba kulingana na uteuzi huo haukumpa uwezo wa kushughulikia vielelezo vya video, bali ni picha tu. Yaani wewe kazi yako ni picha. Masuala ya picha mjongeo,
AKA video.
Wewe sio videographer, wewe ni photographer.
Grapher.
Sasa alisisitiza kuwa video ni tofauti kabisa na picha zilizochapishwa, na hivyo shahidi huyo angepaswa kuwa na utaalamu wa kielektroniki ili aweze kushughulika na vielelezo hivyo.